Kwa hiyo na mimi nitaenda kumiliki ofisi.
Si unajua nakupenda mwanaume wangu.
Wow. Usinifanye deke.
Deka tu peke yako, kwani usideke sasa.
Picha letu la leo linakwenda kwa jina la No Stick No Surrender. Na mtafsiri wa filamu hii anaitwa Chisa DJ, Chisa Mnyama. Chukua hii.
Yaani baby kwa I say kweli kazi ni kipaji iko juu. Hongera, unaweza sana.
Mbona muongo wewe?
Kweli bwana. Hatari sana. Sasa mimi kuna sehemu nawahi.
Mbona mapema sana?
Kwa hiyo naomba kusaidia kiasi kidogo hiki ili upate kukusaidia.
Za kwangu.
Yeah baby. Nikisema nakupenda namaanisha.
Eh bwana, usinitanie, ni kweli za kwangu?
Baby bwana, hebu acha masiala. Sasa nini cha ajabu? Mbona kawaida tu.
Ah, ni kawaida kiupande wako. Ila si tuliozoea kushika 200 200 kwetu tunaona ni miujiza au ndoto zinatujia usiku za kichawi. Labda nikwambie kitu kimoja. Naomba usije kunisaliti. Usije kunitumia tu nguvu zangu kwa ajili ya pesa zako, mwisho wa siku kaniacha. Tambua nakupenda. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Wewe ni furaha yangu. Usije ukaniacha mitini. Hautokuja kulia hata siku moja kwa ajili yangu.
Hey babe, kweli.
Kweli kabisa.
Asante mpenzi, napenda pia.
My God. Kwani nimechelewa kukutana na wewe? Naamini kabisa tabu hizi singezipata.
Naposema nakupenda, namaanisha. Okay baby, bye.
Ah, bye. Mimi sikusindikizi.
Sawa. Bye, kazi njema.
Bye. Huyu mwanamke wa design gani? Ameumbwa, ameshushwa au malaika huyu? Mbona mwanamke mzuri sana kiasi hichi? Oh, itakuwa Mungu amemleta kwa ajili yangu aje kunisaidia haya mateso nayopitia. Yaani hizi wekundu wekundu za kwangu mimi. Ah, I say. Siamini kabisa.
Una furaha mwenyewe kidume, au sio?
Neema, mbona sikuelewi?
Usichokielewa kitu gani hapa?
Yaani unaongea mafumbo mafumbo mengi ambayo sijapata ufumbuzi wake. Hebu nenda kwenye pointi.
Sawa, hiyo pointi unayo na unaijua, unajitoa akili kidogo. Sikiza nikwambie, mi hata kama unipendi mi sijali, yaani sijali chochote kama unipendi, sio? Unanielewa? Nishakuchukulia kama kaka yangu, lakini sasa hizo unazozileta wewe sasa hivi zimeshakuwa dharau, tunavunjiana heshima kupita kiasi, kwa sababu wewe umenituma mimi kwa heshima na taazima, nenda kaniombee rafiki yako nampenda, kimeenda kimerudi, mimi nimetoka nimeenda, mtoto watu anaanza kujaa, wewe unaanza kujifanya unajua kuwapanga, si ndio?
Kumbe umeona?
Sioni, maana mi macho sina.
Ulijificha wapi?
Siri yangu sio lazima nikwambie.
Sasa ndugu yangu bwana Kevin, mimi bwana kuna jambo nataka nikwambie hapa kwa sababu najua ni nini kinakusumbua. Kikubwa kilichokupotezea mudi yako ya kawaida ni swala la upotevu wa vyeti. Na ndio maana hapa naona tu haupo katika ile hali ya kawaida, unaenda unarudi, nikaona hapana, inahitajika usaidiwe. Mimi nikupe siri moja. Pengine Mungu ametenda ili wewe sasa usiingie katika hiyo changamoto ya kuajiriwa. Unajua asili ya kuajiriwa ni moja. Ukiajiriwa, siku wewe ukifa, familia yako haiwezi kurithi ajira hiyo. Lakini ukijiajiri, ikitokea umekufa, basi familia itaendeleza kile kitu ulichokiacha. Sasa mimi nimeona tuachane na masuala ya kupotea kwa vyeti. Mimi kuna kazi nataka nikupe. Na kazi hiyo naamini itasaidia mfumo mzuri sana wa maisha yako. Wewe usinione mimi ya hivi vitu ninavyovimiliki vyote ukazani labda niliajiriwa. Mimi sikuwahi kuajiriwa. Mimi nimejiajiri mwenyewe, na nilikuleta hapa nilitaka kwanza ulizoee jiji, alafu ndo nikupe mfumo.
Kwanza nikushukuru sana bro kwa ulichokifanya kwangu, ni kikubwa sana. Na nashukuru kwa kunipambania na kujua thamani yangu. Na kila siku umekuwa ni mtu ambaye ukipambana ili kuhakikisha unairudisha furaha yangu ambayo imepotea.
Labda Neema nikwambie tu, yule mimi sio mtu wangu, bali ni sponsor wangu. Lakini sina hisia naye yoyote. Mimi hisia zangu zipo kwa Mvueni tu.
Una hisia naye? Una hisia naye? Ulishindwa kwenda kumalizana naye sehemu yoyote? Hisia naye unamleta nyumbani? Kapajuaje hapa? Kaota? Au mfalme njozi yule dada?
Ya, ni kweli mimi ndo nilomleta nyumbani. Nilihitaji hapa aje kupajua kuwa sehemu ya ofisi, pia nyumbani kwangu. Nielewa.
Kumbe anasapoti baadhi ya vitu, au sio? Kusapoti. Yaani unajua unanichekesha.
Neema, wewe unashindwa kufunga mdomo wako, ni mtu wa kuongeongea sana.
Lazima niongee vitu nimeviona. Kwa nini siseme? Mimi nasema ndio na ninaenda kusema. Yaani nikitoka hapa mguu, break ya kwanza kwa Mvoni.
No, usifanye hivyo Neema.
Ah, unasoma unaandika. Hiyo imefika.
Sikiliza nikwambie. Wewe unahitajika mdomo wako fungwe zipo. Naamini utatulia.
Hapo umeniweza. Leo kitu chipsi kuku. Ili ugali leo nishachoka. Sasa sikiliza nikwambie, naomba uwe makini. Mimi sitaki kuja kugombana na rafiki yangu. Sijui unanielewa. Naomba uwe makini. Tena kuwa makini. Sijui unanielewa. Na ulinzi uzingatie. Maana sijamuelewa kabisa yule. Naona kabisa ndo wale wale.
Na kwa taarifa hii nzuri ya leo ambayo umenipatia, nafikiri umeirudisha furaha yangu ambayo ilikuwa imepotea. Hata tabasamu langu linaweza kuinuka upya, kwa sababu nilipoteza nuru sana kama ulivyokuwa unaniona. Na yote ilikuwa ni kwa sababu kichwa changu kilikuwa kina mzigo mzito sana wa mawazo. Nilikuwa nawaza wale niliowaacha kule kijijini. Hata kama leo nitakuwa na mawasiliano nao, nini cha kuwaambia? Tokea nilipowaacha mpaka leo hii nawaambia nini? Lakini kwa hiki ambacho umeniletea leo, mi naomba nikushukuru sana kwa sababu unanipambania. Nakushukuru sana. Sina cha kukulipa, lakini na imani Mungu ndiye ambaye atakayekulipa.
Ila unaweza ukaniambia ni kazi gani?
Wewe ondoa shaka. Ondoa shaka kabisa. Wewe amini kwamba kuna kazi mimi nitakupa na itakuingizia kipato kizuri tu na utanufaika na mfumo, na inawezekana ukamshukuru hata wazazi wako, ukawashukuru kwa kukuleta duniani kwa sababu umekiona kile unachokitaka. Unajua mimi nilikuwa nasubiri, lengo langu haswa ilikuwa kwamba wewe ukishafika uajiliwe. Alafu baadaye mimi nikupe hiki ninachotaka kukupa, hii kazi, ili uje uone tofauti ya kuajiliwa na kujiajiri. Lakini sasa inawezekana Mungu kaja kuonesha namna nyingine nzuri, ndio cheti kimepotea. Sasa hatuna sababu ya kumlaumu. Jukumu liliopo sasa hivi, amini kuna kazi mimi nitakupa na utafurahia.
Nafikiri Mungu amenikutanisha na mtu sahihi katika maisha yangu. Kwa sababu safari moja huanzisha nyingine.
Wala usiwe na wasiwasi. Wewe endelea tu na shughuli zako. Ila nitie zake hapo.
Sawa, haina shida.
Oh, iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion.
Inakuwaje brother?
Kama kawa.
Ile ile. Saluti au sio? Sema nini kama mkubwa? Kuna zaga nimekuletea huu MHP huo, si unajua utawala.
Halina uchawi ndugu yangu hiyo.
Ah, uongo kama mkubwa.
Je, mazingira haya mimi nayafuata.
Peni nini? Unaona mpeni nini?
Sikia sasa mdogo wangu. Tunafanyaje?
Ah, umo kama mkubwa, umo kwa sababu wewe kama mkubwa. Utatoa jiwe mbili kibingwa.
Ah, sio kweli. Sasa mikakako na niulizaje kitu kama hicho?
Sasa kama mkubwa, si unaona tambo lenyewe hilo dude bado jipya kabisa hilo.
Sikiliza, ongea bei ya kweli yani lesu unajua macho ya watu hapa. Kula 60.
Ah, 60 uongo kama mkubwa, au unaua kama mkubwa. Yaani mimi ningekupa labda hilo alilipi nini, labda unajua manjegeka yangu tayari na itilafu baridi, mimi ningekubwagia hata 20. Lakini hamna uongo, hamna kabisa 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 blaza. Hapo wewe utatoa jiwe moja.
Hamna uchawi.
Uchawi hamna kama mkubwa humo.
Ila niangalie basi ndani.
Wewe kachukue kwanza mazingira kwanza, wewe kachukue kwanza mazaga kwanza.
Au si?
Eh. Wewe chukua kwanza 100.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako sio yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion,